Kukosa, kushindwa kueleza haja zako kwa Mungu kutokana na sauti, kutokana na hukumu ya sauti ndogo ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usikize mwana Mungu. Madhara ya kwanza ya Mkristo kushindwa kuwa ndani ya imani iletayo mabadiliko. Tunakwenda sasa. Madhara ya kwanza ndiyo haya: mtu anashindwa kueleza haja zake kwa Mungu. Ndio maana unakuta mnasema mimi sijui kuomba. Dhamiri ya mtu ndiyo inayoleta hukumu ya kwamba Lameki umemkosea dada Bela, ila haujatubu, na kwa kuwa hujatubu unakuja mbele za Mungu kueleza haja za moyo wako. Unapofika mbele za Mungu, moyo unafarakanisha nafsi na roho, vinashindwa kuelewana. Roho inataka kueleza haja zake mbele za Bwana, lakini nafsi inagoma. Ndani ya nafsi kuna utambuzi, ndani ya nafsi kuna kupambanua, ndani ya nafsi kuna kuelewa, ndani ya nafsi kuna kutafakari. Nafsi ikianza kutafakari kosa nililolifanya kwa dada yangu, yenyewe inashindwa kuelewana na moyo. Tunakwenda sasa, vinaposhindwa kuelewana na moyo, havileti umoja wa utendaji kazi. Mfano, mimi na mkuu wangu, mfano, lazima tulete matokeo mazuri, lazima tuwe na umoja wa utendaji kazi. Lakini yeye akiwa anasema mimi napinga, au anasema yeye anapinga, sisi hatuwezi tukaelewana, na mwisho wa yote tutaleta matokeo mabaya kwa watoto ambao hawakustahili kuwa na matokeo mabaya. Vivyo hivyo, nafsi na roho visipokaa mkao wa kutulia, visipokaa mkao wa pamoja, hatuwezi tukapata matokeo yaliyo mazuri wakati wa uelezaji wa haja zetu mbele za nani? Za Bwana. Kwa sababu dhamiri ikaayo ndani ya nafsi itaanza kuleta hukumu ya makosa tuliyo nayo. Ndiyo maana neno linasema wakati tunapokuja mbele za Bwana tujihesabie kuwa mwenye hatia, tusijihesabie kuwa watakatifu.
Amen.
Mtu hajanielewa. Yule Farisayo alipoingia mbele za Bwana alijihesabia kuwa mwenye haki, lakini ndani yake amebeba usuda, amebeba fitina, amebeba unafiki, amebeba roho mbaya, amebeba na majivuno. Lakini yule mtoza ushuru alipoingia, cha kwanza alianza kuomba rehema na toba, akajua makosa yake, akatubu makosa yake. Alipomaliza ndipo akaanza kueleza haja zake mbele za nani? Za Bwana. Na Mungu akamwelewa na akampokea, akatoa hukumu iliyo bora kwa Farisayo na yule mtoza ushuru. Mtoza ushuru akahesabika mwenye haki na Farisayo akahesabika kuwa na nini? Ana haki. Sasa watu mbele za Bwana wanakuja wakiwa wanataka kueleza haja zao, lakini wanafanyaje? Wanashindwa. Wanaanza kueleza haja zao wakati hawajaanza wakitubu dhambi zao. Na kwa kuwa wanaanza wakieleza haja zao, roho nafsi zao zinaanza kugoma ndani yao. Ndiyo maana Biblia inasema twapapasa papasa kama vipofu wakati wa ukungu. Tunakwenda sasa, twapapasa papasa kama watu wanaotembea gizani, tukiisubiria hukumu ya haki. Kwa nini? Wakati wa kuomba unapokuja kueleza haja zako pasipo kuanza kujisafisha wewe mwenyewe, maombi yako yatakuwa kama kipofu ambaye haoni anakoelekea. Na vipofu afadhali anakuwa na mti anatembea nao, ule mti ni jicho lake la kati, haya mawili yamefunga, tunakwenda sasa. Lakini ule mti unashirikiana na roho na nafsi yake kujua kwamba hii ni njia. Anapopiga papa papa, akitanguliza akasikia mti umeenda mbali, anajua hapa kuna shimo, anakwepa. Akitanguliza mtu akisikia ulipopiga umepiga kwenye vinyasi nyasi, anajua njia inaishia hapa, Rudi katikati. Kwa hiyo yule mtu unampa kipofu ushirikiano pamoja na roho kuielewa njia. Sasa wale wanaoona wanadhani wanaona, kumbe wanafanyeje? Hawaoni. Wale wanaosikia wanadhani wanasikia, kumbe wafanyeje? Hawasikii, wakiwa wanaingojea hukumu yake. Ndiyo maana neno lilipotamka hapa, mimi nimezidi kuogopa sana. Kwa nini nimeogopa? Ni kwa sababu watu wakati wa kueleza haja zao wanaishia vilio na msiba ndani ya nafsi zao, ingali wakiwa wanaeleza haja zao. Kwa nini ile misiba? Kwa nini vile vilio? Hivi vilio vinatokea kwa sababu nafsi na roho havina ushirikiano. Aliyefika Zaburi ya 77 mstari wa 3, naomba tusomee uone. Zaburi ya 77 mstari wa 3, uone nafsi na roho vikikosa ushirika, kinachotokea nini? Ni kilio. Kinachotokea nini? Ni msiba. Sio kwamba amefiwa na mtu, ila anakuwa anatembea na msiba ndani yake. Yes, twende.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu,
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika.
nalifadhaika.
Huyo ni Daudi anasema, nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Ehe.
Nilipotaka kutafakari,
Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
roho yangu ilizimia.
Sikia, sikia. Nilipotaka kumkumbuka Mungu nalifadhaika. Nafsi ya Daudi inafadhaika alipotaka kumkumbuka nani? Mungu. Lakini alipotaka kutafakari ukuu wa Mungu, roho yake ikafanyeje? Ikazimia. Kwa nini? Huyu anapitia kipindi ambacho anaenda tafakari mambo ya Mungu, nafsi yake inagoma. Amen. Tunakwenda sawa sawa, inafadhaika. Kwa nini? Kuna kosa amefanya mbele za Mungu, lakini bado hajatubu. Daudi anamuona mke wake Uria anatoka uani, akasema nileteeni yule mwanamke. Walipomleta yule mwanamke, Daudi akamjua. Alipomjua akakaa katika hali ya kuelewa kwamba huyu mama atakuwa amepata nini? Ujauzito. Uria anatoka vitani, Daudi anamwambia nenda ulale kwa mke wako. Akamwambia sheria yetu ya Wayahudi ama Waibrania hatutakiwi kuwajua wake zetu tukiwa vitani. Akasema okay. Akaingia kambini mwanaume. Kesho yake wakaenda vitani, waliporudi akamlewesha Uria kwa mvinyo, akamwambia nenda ulale kwa mke wako. Uria akamwambia no, Uria hakumjibu chochote, akaenda akalala mlangoni pa nani? Pa Daudi mpaka asubuhi. Daudi alipomwona Uria asubuhi mlangoni, akamuita kiongozi wa jeshi akasema, mtangulize Uria mbele afie wapi? Vitani. Akamtanguliza Uria mbele, Uria akafia wapi? Vitani. Wamerudi, Uria amefia vitani. Daudi akamtwaa Bathsheba akawa suria lake baada ya kumuua mume wake wapi? Vitani. Halo. Anamtwaa Bathsheba anakuwa suria lake. Sasa anapoenda mbele za Bwana, hukumu ya mauaji ya damu isiyokuwa na hatia inalalamika ndani ya nafsi yake. Halo. Ile hukumu inashitaki nafsi yake. Anapotaka kumtafakari Bwana, nafsi inafadhaika, anashindwa kwenda sawa sawa, kwa sababu ile hukumu bado inamwandama. Anapotaka kutafakari, nafsi yake inazimia, roho yake inazimia. Kinachofanya roho izimie ni kwa sababu kuna kitu alichokibeba ndani yake, hataki kukitua ili kifua chake kiwe huru. Sasa anamkumbuka Bwana, anafadhaika. Akitaka kutafakari, roho yake inazimia. Anazimia kwa sababu ya dhambi ya mauaji, cha kwanza, lakini kumtwaa mwanamke asiyekuwa kwake. Ana mke, amemtwaa mke asiye kwake, na mke tayari ni mjamzito, na Mungu akamfadhaisha, akamfadhaisha. Alipozaa mtoto, katoto kale kakaugua, akafunga siku 3, yuko mlimani, na Mungu akumpa majibu, katoto kakafa. Halo, Mtoto kalipokufa wakaanza kujioji, tunamwambiaje mfalme kwamba mtoto amekufa? Kitu gani kinatokea? Alipoona wanaojiana akauliza kulikoni? Wakamwambia mtoto amefanyaje? Amekufa. Ona dunia hii. Akatoka katika ulimwengu wa roho akarudi mwilini, akaomba, akajipaka mafuta, akasema nipe chakula. Akala. Alipokula ndo anakuja kurudi tena mbele za Bwana. Halo, anarudi tena mbele za Bwana kuomba rehema na toba, ndipo kifua chake kinakuwa huru, alafu maisha mengine yanafanyeje? Yanaendelea. Sasa kutokana na hukumu ya sauti ndogo ya ndani, Wakristo walio wengi wameshindwa kupata majibu ya maswali yao kwa sababu ya zile hukumu. Wameshindwa kuomba na kueleza haja zao mbele za Bwana kutokana na ile hukumu. Kila akiwaza anajua fulani nilimtenda hivi, kila akimuona nafsi yake inapasuka, pa niliyemtenda hivi huyu. Kila akiwaza anaona adui yake yule, pa nafsi yake inapasuka. Badala ya kuomba anaanza malalamiko kwa upya mbele za Mungu kuhusu adui yake, au badala ya kuomba roho inaanza kudisplay makosa yake aliyofanya. Badala ya kuomba roho inamletea vitu vipya vya mambo aliyofanya. Kwa hiyo unakuta roho na nafsi zinaanza tafakari ya mambo aliyofanya, halafu wakati huko watu wengine wanaomba. Sasa mtu wa namna hiyo msipoelewa vizuri, utakuta muda wote analia kwa kupiga sauti, yeah, yeah, yeah. Wewe kama uelewi unaweza ukadhani ananena kwa lugha.
Amina.
Halo, kumbe ana msiba, lakini ule msiba anauambatanisha na toba, lakini ndani ya toba anaama, ndani ya toba anaingia katika kilio kisichokuwa cha nini, cha kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna hukumu. Ile hukumu inapotokea inaujeruhi moyo. Kwa sababu gani? Amekuja na tension ya kulia. Hujawahi kuona mtu ana tension ya kuomba kazi, alafu akifika unamwambia rudi, umevaa ovyo. Ile sauti itaishi kwenye akili yake. Okay. Amekwenda anaomba msaada, anaomba msaada, alafu anafika pale, sema rudi, tunakujua wewe. Sio swala la kawaida. Yaani ni muhitaji, lakini anahukumiwa kwa kosa ambalo alikuwa anajidhani kwamba hana. Kwa hiyo wakati wa kueleza haja za watu mbele za Bwana, kuna watu wanashindwa kwa sababu anapoanza dhamiri inainuka. Wakati anapoanza dhamiri inabidi ishuke, Yesu ainuke ndani yake. Anapoanza dhamiri inabidi ishuke, Roho Mtakatifu apande ndani yake. Anapoanza ubinadamu inabidi upungue, Yesu aongezeke ndani yake. Sasa ubinadamu unapoongezeka, Yesu lazima atapungua. Sikiza. Kinacholeta ule msiba ni kwa sababu nafsi na roho zinakuwa hazina nafasi ya mahali pa kumketisha Roho Mtakatifu anayetuelekeza na kutufundisha kuomba. Kwa kuwa hazina nafasi ya kumketisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akitafuta pa kukaa panakosa. Kwa kuwa amekosa mahali pa kukaa, lazima yale aliyoyafanya ndio yanakuwa kwenye kiti kama mfalme wa nafsi, kama mfalme wa moyo. Lazima mfalme kwenye ufalme anaachilia amri ya kifalme ya kitu gani kifanyike katika ufalme wake. Hivi na kuingia akili. Kwa hiyo na yale mambo yanaachilia sheria ambayo ile sheria inakuja kama hukumu ya mambo mtu anayofanya. Kwa hiyo mwisho wa yote mtu hawezi akaeleza haja zake kwa sababu ile hukumu inakuwa inafanyaje? Inamshtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ila neno linasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, sasa anakuwa nini? Mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hakuna sheria inayotoa hukumu kwa habari ya watakatifu wa Bwana. Kumbe mtu akiwa ndani ya Kristo, oh, hata kama kale alifanya madudu makubwa sana, Yesu anamfanya kuwa kiumbe kipya. Halafu hata akija mbele za Bwana utakuta anashandarezi, ananena kwa lugha. Hata akija mbele za Bwana utakuta anaomba, unashindwa kuelewa sababu ni nini. Amekuwa ndani ya Kristo na Kristo amekuwa ndani yake. Juzi tulisema ajwangaine na Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu.
Kinachokuja kutokea hapo, Jesus, muda wangu naona unaisha. Kinachokuja kutokea hapo, naomba nielewe vizuri. Ile hukumu ikitoka, ile hukumu ikitoka iliyo ndani ya mtu, kinachofuata ni hukumu za wanadamu juu ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Yaani ile hukumu ikitoka ndani yako, kinachofuata ni hukumu za wanadamu juu yako. Kwa nini wanahukumu? Wanasema tunamjua matendo yake na maisha yake. Halo? Yesu anajiita mwana wa Mungu, akasema huyu tunamjua. Ni tunamjua, alizaliwa kwenye familia ya maskini mrandambao, tena alizaliwa katika mahali pa aibu. Anajihitaji mwana wa Mungu kama alizaliwa kwenye holi la kuishia nini? Ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema tunafanyeje? Tunamjua. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajui uko ndani ya nani na nani yuko ndani yako. Halo? Kwa hiyo ndio maana neno linasema usihukumu, usije ukafanyeje? Ukahukumiwa. Kipimo upimacho ndicho utakachopimiwa, na hukumu uhukumuyo kwa hiyo hiyo ndio utakayohukumiwa. Kumbe tuelewe ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo, Bwana Yesu asifiwe sana, historia yake mbaya inafutika, inakuja historia mpya. Rahabu alipowapokea wale wapelelezi, historia ya ukahaba iliisha. Wale wapelelezi hakuwaita wateja, ila aliwahifadhi wapelelezi kama wana wa mfalme, na wale wapelelezi wakaacha neema ya kuwa watakatifu. Na mwisho wa yote, aliyekuwa kahaba anaokoa familia yake, anaokoa ndugu zake dhidi ya upanga wa wana wa Israeli katika eneo la Kanani, wao wanaishi. Kumbe maskini alikuwa kiumbe kipya. Hapo hapo na Solomoni mtumishi wa Mungu hakuchelewa, akaona Rahabu kahaba anafaa kuwa mwanamke, akafanyeje? Akaoa. Ya kale yakapita, Rahabu akawa kiumbe kipya. Na wewe asubuhi ya leo, ya kale yamepita, umekuwa kiumbe kipya kwa jina la Yesu. Hata wakikuhukumu mara mia, waambie Kristo yu ndani yangu na mimi niko ndani yake. Sielewi hukumu zenu, bali naitarajia hukumu moja ya ufalme wa mbinguni ambayo Baba ataketi na Mwana wakihukumu mataifa 12 ya Israeli, na mimi humo humo nitakuwemo nikiingia katika karamu ya ufalme wa Mwana Kondoo. Anayenielewa mwazimishe Bwana kwa makofi na vigelegele. Hukumu juu yako imepita, Kristo ndani yako, wewe ndani ya Kristo, mambo mengine yanaendelea kwa jina la Yesu. Hello. Kawaida ya mwanadamu ni kusema, na kawaida ya mwanadamu ni kutunga ila, na kawaida ya mwanadamu uharibikiwe, na kawaida ya mwanadamu urudi ulikotoka. Kawaida ya mwanadamu tufanane, hatufanani, hatutafanana. Kila mmoja na neema yake iliyombeba. Kama kila mmoja na neema iliyombeba, neema yangu tofauti na yako, neema yako tofauti na yangu. Ndio maana hata kwa uwezo tunatofautiana, ndio maana hata kwa umiliki tunatofautiana, kutokana na neema uliyoibeba. Kwa hiyo hukumu itapotoka juu yako, sio kwamba wanakuhukumu wewe, wanamhukumu aliyeangikwa pale mtini, aliyekuchomoa kama ndoano na samaki katika giza akakuleta nuruni. Kwa kuwa umekuwa nuru, wana wa giza watakuchukia kwa sababu